Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Putin amemteua kamanda wa Wagner kuandaa wapiganaji Ukraine. Rais Vladimir Putin wa Urusi amemteua mmoja kati ya makamanda wa juu wa makandarasi wa kijeshi wa Wagner kuongoza kile Kremlin inachokiita vikosi vya kujitolea kupigana vita nchini Ukraine. Kupitia tamko lililotolewa na ikulu ya Kremlin siku ya Ijumaa Septemba 29, Putin amemwambia Andrei Troshev kwa majukumu lake la sasa ni kushughulika kuundwa kwa vikosi vya wapiganaji wa kujitolea vinavyoweza kutekeleza majukumu mbalimbali ya kivita, hasa kwenye eneo lililo katika operesheni maalum ya kijeshi, akimaanisha vita vyake nchini Ukraine. Naibu Waziri wa Ulinzi Yunus Bek Yevkurov alihudhuria pia mkutano uliofanyika jioni ya Alhamisi Septemba 28, ishara kuwa mamluki wa Wagner wataendelea kuhudumu chini ya wizara yake. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari Ijumaa, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amethibitisha kwamba Troshev sasa anaifanyia kazi wizara ya ulinzi na akataka maswali juu ya uwezekano wa wapiganaji wa Wagner kurejea Ukraine yaelekezwe kwa wasemaji wa jeshi. Lakini tuangalie nafasi nyingine ya Wagner. Wapiganaji wa Wagner hawakuwa na jukumu lolote muhimu kwenye mstari wa mbele wa mapambano tangu walipojiondoa baada ya kuuteka mji wa mashariki mwa Ukraine wa Bakhmut kufuatia vita vya muda mrefu na vilivyopoteza idadi kubwa ya wapiganaji wa pande zote. Lakini mkutano huo kati ya kiongozi wa kundi hilo na Rais Putin katika ikulu ya Kremlin unaashiria mipango ya serikali ya Urusi kuwarejesha wapiganaji hao mstari wa mbele wa mapambano nchini Ukraine baada ya uasi wao uliodumu kwa muda mfupi mwezi Juni na kifo chenye utata cha Prigozhin tarehe 23 Agosti. Wachambuzi wanasema kikosi hicho chenye maelfu ya wapiganaji ni jeshi lenye thamani kubwa ambalo Kremlin haiwezi kuliwacha bila kulitumia. Lakini nikwambie, hayo yakijiri, serikali ya Uingereza imetangaza vikwazo vipya dhidi ya maafisa wa Urusi waliohusika na uchaguzi ulioiwezesha Urusi kunyakua majimbo matano ya Ukraine, yaani Zaporizhzhia, Kherson, Luhansk, Donetsk na Crimea. London inasema maafisa hao waliowekewa vikwazo walishiriki kwenye kile ilichokiita chaguzi za aibu kwenye majimbo yao. Anasema Uingereza kamwe haitatambua kwamba Urusi ndiyo yenye mamlaka kwenye majimbo iliyoyanyakua kutoka Ukraine. Crimea, Zaporizhzhia, Donetsk, Luhansk na Kherson ni Ukraine, ilisema taarifa ya Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Uingereza. Vile vile vikwazo hivyo vya Uingereza ambavyo vinajumuisha kushikilia mali za maafisa hao vinawahusu pia waziri wa masuala ya dharura wa Urusi Alexandra Kurenkov na kamishna mkuu wa uchaguzi wa Urusi Natalia Baburina. Hii ni kupitia AP na Reuters. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Lakini swali linakuja, je, Urusi iko imara kiasi gani baada ya uasi wa Wagner? Wakati hayo yakiendelea, kwingineko nikwambie, waziri wa Russia anasema BRICS itaanzisha mfumo mbadala wa SWIFT. Waziri wa fedha wa Russia amedokeza kuwa nchi wanachama wa kundi la BRICS zinajiandaa kuanzisha mfumo wa mawasiliano ya kibenki kama mbadala wa ule wa SWIFT wa Magharibi. Anton Siluanov amenukuliwa akisema hayo na shirika la habari la TASS na kueleza kuwa suala hilo la kuanzisha mfumo mbadala wa SWIFT litajadiliwa na nchi wanachama wa BRICS katika mkutano wa jumuiya hiyo ya kiuchumi mwaka ujao. Siluanov amesema hayo katika mkutano wa jukwaa la fedha la Moscow na kuongeza kuwa nchi kadhaa wanachama wa kundi la BRICS tayari zimeanzisha mifumo binafsi ya malipo. SWIFT ambayo ina maana ya Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication, yaani jumuiya ya kimataifa ya mawasiliano ya kibenki, inaziunganisha benki na taasisi nyingine za fedha kote duniani ili kubadilishana taarifa za masuala ya fedha kati ya taasisi hizo kwa njia ya amani. Japokuwa mtandao wa SWIFT unadai kwamba haupendelei upande wowote katika masuala ya kisiasa, lakini hivi sasa imebainika wazi kuwa Marekani na nchi nyingine za Magharibi zinatumia mfumo huo kama wenzo wa kufanikisha malengo ya siasa zao za nje na za kifedha. Waziri wa fedha wa Russia ameeleza bayana kuwa nchi wanachama kundi la BRICS zinachukua hatua za dharura za kuanzisha mfumo wa mawasiliano ya kibenki kama mbadala ule wa SWIFT. Na afisa huyo wa ngazi ya juu wa Russia amesisitiza kuwa jumuiya ya kiuchumi ya BRICS inatafuta mifumo mibadala ya kimataifa ya malipo kwa kutumia mikakati ambayo itasaidia kuimarisha biashara miongoni mwa nchi wanachama. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Kwingineko tuangalie kwa nini ni vigumu kwa nchi za Ulaya kuachana na gesi ya Urusi, kwamba licha wameweka vikwazo kwa Urusi lakini bado wanaendelea kutumia gesi ya Urusi, na ndio maana Urusi ana kiburi na ndio maana Urusi bado ana nguvu. Lakini maswali bado yanaendelea kukandamiza pale pale. Kwa nini kwa Ulaya ni ngumu kuachana na gesi ya Urusi kama wanavyoshinikizwa na mataifa mbalimbali ikiwemo Marekani? Umoja wa Ulaya unaagiza kiasi kikubwa cha gesi asilia kutoka Urusi, na hayo yanajiri wakati umoja huo unapambana kuacha kufanya biashara na nchi iliyoanzisha vita nchini Ukraine, yaani Urusi, ambapo Urusi anasema yupo katika operation maalum. Sasa Urusi inaelezea kwa nini sio rahisi kwa AU kupunguza ununuaji wa gesi ya Urusi wakati huu kukiwa na uhaba wa nishati hiyo. Shirika la Global Witness linakadiria tangu kuanza kwa vita, uagizaji wa gesi asilia ya Urusi kwenda Ulaya bado ni mkubwa. Kuanzia Januari hadi Julai 2023, nchi za Ulaya zilinunua mita za ujazo milioni 22 kutoka Urusi. Kiasi cha uagizaji katika muda sawa na huo 2021 kilikuwa ni mita za ujazo milioni 15. Kabla ya vita, Urusi ilikuwa muuzaji mkubwa zaidi wa gesi asilia barani Ulaya. Baada ya uvamizi wa Ukraine, imepunguza kwa kasi usambazaji wa gesi kwenda Ulaya. Mei 2022, usambazaji kupitia bomba la gesi la Yamal Ulaya ulisimamishwa kabisa. Wakati huo huo, Urusi ilikuwa inapunguza mauzo ya nje kupitia bomba la Nord Stream. Septemba 2022, mlipuko uliopiga bomba hilo ulipelekea usambazaji kusimamishwa. Mwisho wa 2022, usafirishaji wa gesi ya Urusi kwenda Ulaya ulishuka hadi kiwango cha chini kabisa tangu kuanza kwa karne hii, na kupungua huko kumesababisha ukweli kwamba nchi za AU zinatafuta gesi kwingine. Wanunuzi wakubwa wa gesi asili ya Urusi ulimwenguni baada ya China ni Uhispania na Ubelgiji. Katika miezi 7 ya kwanza 2023, Uhispania ilifanya mauzo ya gesi kwa asilimia 18 ya jumla ya mauzo ya Urusi na Ubelgiji ilikuwa ni asilimia 17. Waagizaji wengine wakuu ni pamoja na Ufaransa na Uholanzi, ambapo kupitia miundombinu ya nchi hizo gesi ya Urusi inapelekwa katika nchi zingine za Ulaya. Tume ya Ulaya sasa inatekeleza mpango wa Repower AU uliopitishwa Mei 2022 ili kukabiliana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Lengo lake kuu ni kuondoa utegemezi wa Umoja wa Ulaya wa mafuta, gesi na makaa ya mawe ya Urusi. AU inaamini rasilimali hizi ni kama silaha ya kiuchumi na kisiasa. Hofu kuu ikiwa Urusi chini ya shinikizo la vikwazo vya Ulaya itakata ghafla usambazaji wake wa gesi kwa bara hilo. Kwa hiyo inatarajiwa kufikia 2027 hatua za Repower AU zitasaidia Ulaya kuachana kabisa na Urusi. Kwa nini inaonekana mpango huo hautekelezeki kwa haraka? Hilo pia ni swali. Sasa tuangalie gesi asili kutoka Urusi. Sehemu kubwa ya gesi asili ya Urusi barani Ulaya inatoka katika kiwanda cha Yamal kinachoendeshwa na serikali. Mwezi Septemba, Marekani iliweka vikwazo dhidi ya kiwanda hicho kinachozalisha gesi asilia. Zaidi ya tani milioni 16 za gesi asilia zilitumwa Ulaya 2022. Hii ni zaidi ya asilimia 75 ya kiasi cha uzalishaji wa kila mwaka wa biashara. Miezi kadhaa baada ya kuanza vita huko Ukraine, kiasi cha uagizaji wa gesi asilia kutoka Urusi kilizidi kiwango cha mwaka 2020. Mfano, Machi mita za ujazo milioni 1.987 na Novemba 2022 mita za ujazo milioni 1.851 ya 2022. Kwa kulinganisha, Machi 2021 Ulaya iliagiza mita za ujazo milioni 1.579 na Novemba mwaka huo huo mita za ujazo milioni 1.186. Vikwazo vya Ulaya vimepunguza kwa kasi uagizaji wa mafuta ya Urusi na kuanzisha marufuku ya kuagiza aina zote za makaa ya mawe, lakini havijaathiri uagizaji wa gesi asilia. Mapema Septemba, waziri wa nishati wa Uhispania Teresa Ribera aliambia Reuters AU kwa sasa haina mpango wa kuachana na gesi ya Urusi. Kulingana na shirika la nishati la kimataifa, mwishoni mwa mwaka 2022 usambazaji wa gesi ya Urusi kwenda Europa ulipungua kwa mita za ujazo bilioni 90 ikilinganishwa na 2021. Lakini kuachana kabisa na gesi ya Urusi bado hakujawezekana. Mwaka 2023 Ulaya imepoteza mita za ujazo bilioni 120 za gesi ya bomba la Urusi na ilinunua mita za ujazo milioni 22 kutoka Urusi. Hii ni sawa na takriban mita za ujazo bilioni 30 za gesi. Swali, Ulaya itaachana na gesi ya Urusi? Hilo ndo swali la msingi. Ili kupunguza kununua gesi ya Urusi, Ulaya inatakiwa ifanye nini?
Mtaalamu wa nishati ya gesi Andrei Belli anasema wekeza katika vyanzo vinavyopunguza matumizi ya gesi au kujenga vituo vipya na kuingia katika kandarasi mpya za muda mrefu na ili kupata gesi. Vilevile, Sergei Suvorov, mtaalamu wa uwekezaji kutoka kampuni ya R Capital Management, anasema shida nyingine ni kwamba soko la kimataifa la gesi lina uhaba na husababisha bei kwa juu. Ni faida zaidi kwa Ulaya kununua gesi nchini Urusi. Ni nafuu kuagiza kutoka Urusi kuliko kutoka Marekani. Wakati huo huo, mauzo ya nje ya gesi ya Marekani kwa AU pia yanakuwa. Mwisho wa 2022 kiasi cha gesi kiliongezeka hadi mita za ujazo milioni 117.4 ukilinganisha na mita za ujazo milioni 47.8 mwaka 2022. Soko la Urusi ni rahisi zaidi kwa Ulaya kwa suala la gharama za usafiri. Kwa Ulaya haijalishi ni wapi unanunua gesi, suala ni gharama za usafiri tu. Usafiri kutoka Marekani au Qatar inamaanisha bima ghali zaidi na usafiri wa bei ghali zaidi, anazungumza Suvorov. Sergei Vakulenko anasema hatimaye hakuna maana kuweka vikwazo kwa Urusi wakati baadhi ya nchi za umoja huo zinaendelea kununua gesi yake. Nchi zinazonunua gesi ya Urusi ni Italia, Austria, Hungary, Slovakia na Ugiriki. Kwa nchi hizi kupata rasilimali hiyo kwingine ni ngumu zaidi kwao kwa sababu ya eneo lao. Mafanikio ya Ulaya katika kupunguza uingizaji wa gesi ya Urusi inategemea mambo kadhaa, anazungumza Andrei Belli. Swali bado linaendelea. Je, Ulaya itaweza kuunda mikataba ya muda mrefu na wagavi mbadala? Je, kiasi cha mauzo ya gesi kutoka Marekani kwenda Ulaya kitaendelea? Je, ushindani wa AU na Asia kupata gesi utaongezeka ikiwa mahitaji ya gesi yataendelea kukua nchini China? Majibu ya maswali haya yanaamua ikiwa Ulaya itaweza kujihakikishia usalama wake wa nishati bila ya gesi ya Urusi. Mwisho. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukran kwa Paris Today na BBC. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.